Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, wewe Papa Idewa, wewe ni mtu aina gani? Wacha nikwambie, mimi ni Mkristo na mimi sijaokoka. Mimi ni binadamu tu na mimi napenda mambo ya siasa. Na sasa wacha nikwambie msimamo wangu. Mimi number one, mimi ni mlevi na mimi ni mlevi ya pombe ya kienyeji. Na wakati ule kama kulikuweko na watu politicians walitupiga vita kwa hii pombe ya kienyeji. Kuna pombe kama busaa, kuna pombe kama nini mnazi, kuna pombe kama muratina, kuna pombe kama miti ni dawa. Kama ulitupiga vita hapo, na ikifika 2027 unataka kura kwetu, tunakuambia ng'oo, hautapata. Kwa sababu gani? Huwezi kutukataza sisi pombe ambayo kuanzia mababu na mababu walikuwa wanatumia, unatulazimisha tuanze kukunywa bia. Bia ni chemical, hatutaki. Sijui wine and spirit, hizo ni machemical, hatutaki. Sisi tunakunywa pombe yetu ya kienyeji eh. Na tena watu wale ambayo tunakubali wapambane na sisi ni hawa chiefs, ni hawa wazee wa mtaa, assistant chief ndio tupambane nao. Tunawashi, tunaua mara mingi wanatushika, tunaenda ndani, wakati mwingine unalipa faini, tunarudi naendelea na maisha yetu. Kwanza kwa hiyo bunge, nakwambia nusu ya hawa wengi wao walisoma na hiyo pombe nini na pesa ya pombe. Na sasa hivi mkifika kule ndio mnasema sijui wao mnaongea kizungu mnatupiga vita. Nyinyi kama ulitupiga vita na wewe ni mwanasiasa, hautaona kura hiyo. Hivyo ndio tunakuambia wazi.